Kristo ni mwema kwa kila wakati, kwa sababu ulalapo uamkapo ni kwa ajili ya neema na mapenzi ya Bwana. Ni wengi walikuwa wanatarajia kupanga kuona siku ya leo, lakini hawajaiona. Mimi na wewe sio ati ni sisi watakatifu sana, ni kwa ajili tumepewa wakati wa kutubu na kumrudia huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko ya Mathayo Mtakatifu 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Katika hii maandiko tunaenda kujifunza juu ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo na imani ni kazi ya ubatili. Uwe katika Mkristo, uwe katika imani kwa kila jambo unaotenda. Uwe mtu wa kujipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu wa kuachiachilia ama kujidharau katika maisha yako. Uwe mtu wa kujijali na kusema ya kwamba wewe unaweza. Kwa hivyo haya yote yanaambatana na imani iliyo ndani yako. Katika maandiko yatuambia imani inaweza kusongeza milima na mabonde. Kwa hivyo imani ni jambo iliyo ndani ya mwanadamu ambaye ikichipuka katika Yesu Kristo utenda makubwa katika maisha yake. Imani ni jambo iliyo katika mwanadamu ndani yake ambaye ikichipuka ndani yake Yesu Kristo huonekana na utende makubwa katika maisha yake. Kwa hivyo maisha hii bila imani ni kazi ya ubatili. Kaa katika imani, usiche watu wengi wanastuka na kuwao kwa ajili ya kukosa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ukiona mwenzako amepungukiwa na imani, mtie nguvu katika maombi na umwambie ya kwamba Kristo anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inaweza kufika, unafika mahali unaona utaweza kuishi, utaweza kuendelea na maisha, utaweza kukaa katika ndoa yako, utaweza kukaa katika kazi yako kwa sababu umesumbuliwa. Hiyo ni kupoteza imani. Ambia Bwana unajua ya kwamba anaweza, na kupitia yeye mwachilie moyo wako ndani yake, ndiye apate kutawala katika maisha yako, apenye njia mahali pasipo na njia. Yeye kitu anahitaji kwa mwanadamu ni utakatifu na uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Muamini yeye Yesu Kristo, nuwase mavazi yako ndani na nje, na kila jambo ikija mbele yako wewe Bwana ukufungulia njia na unapenya njia mahali pasipo na njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo naenda kuanza katika maandiko matakatifu 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12 hutufundisha juu ya imani kwa mwanadamu. Na aliposhuka mlimani, makutano mengi waliomfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo wakati walipokuwa na wanafunzi wake kusali kule jangwani, maandiko yananiambia wakati walipomaliza kusali wakashuka kule mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Umati wa watu ama makutano ya watu ikawafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Kati yao kulikuwa na mtu alikuwa na ugonjwa wa ukoma, akamusihi akamwambia ya kwamba anaweza kumtakasa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akanyorosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Yule mtu alipokuwa na ugonjwa wa koma, alipomuona Yesu Kristo alimkaribia akamwambia yeye anahitaji kuguswa na apate kutakasika. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ya kutakasika ni maana ya kukombolewa na kuponywa na damu ya Yesu Kristo. Alipomtazama, maandiko yatuambia yeye Yesu Kristo akanyorosa mkono wake akamgusa na yeye akatakasika katika ukoma wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati alipomgusa akatakasika na akapokea uponyaji kupitia imani aliyo nayo. Alijua tu Yesu Kristo peke yake akimgusa Atapata kuponya. Akachukua imani na hatua ya kumwamini hiyo Yesu Kristo ya kwamba anaweza. Kwa hivyo mwanadamu, kwa kila jambo unafanya lazima umbatane na imani. Kwa kila mahali ulipo lazima ukae katika imani, kwa sababu katika ulimwengu wa dhambi ni mengi inatendekana usiku na mchana. Ukipanga safari ya kuenda Kericho, Kisumu, lazima ukuwe katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika runinga mingi tunasikia ya kwamba watoto walitoka shule, alipofika mahali fulani akapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Saa ingine wanapigiwa simu wanasema ya kwamba mtoto tu alipokuwa darasani hakujua vile alitoka na akapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe kama mzazi, wewe kama baba, kama mama, muaminie mtoto wako, na wewe mwanafunzi ulio na shule, kaa katika njia za imani, kwa sababu shetani yako katika mbio kutafuta wafuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo shetani akiwa katika mbio, lazima sisi wapendwa tukae katika imani na katika kusama katika maombi. Kwa hivyo katika imani yako ndiye taweza kulinda ukoo wako, familia yako, ndiye taweza kukulinda mahali popote utokapo endapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale waliokuwa wamepanga watasafiri wafike Mombasa vyema, lakini kwa chini shetani na yeye ako katika kazi, anawamalizia kwa njia. Kwa hivyo katika safari yoyote unaenda, omba Mungu ukae katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Uamini ya kwamba katika safari yako Mungu atakuongoza ufike salama na ulizwe salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni kumaanisha kila wakati we Mkristo mtafakari huyu Yesu Kristo, ukiwa kwa njia, ukiwa mahali popote, muombe Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Bwana sasa nakuhitaji. Ikiwa wewe upendi kuombea mwingine, Mungu atakulazimisha na atakuonyesha wako ndiye anaenda kukutana na maovu, ndio ombe zaidi, lakini baadaye utakuja kusikia ni wa jirani. Mungu operate hivyo. Ikiwa wewe ni mgumu, ikiwa wewe unajipenda, ikiwa wewe upendi kuombea mwenzako, Mungu anaweza kukuonyesha kitu kingine, akuonyeshe ni wako, lakini ni wa jirani, ndio ufunge na kuomba kwa ajili ya jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna jambo inayokuja ndio mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Baba itimike. Inakuja ndio utukufu wa Bwana ionekane. Kwa hivyo wema, kitu njema ni sisi zote kukaa katika imani na katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alimgusa akamwambia takasika. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye akatakasika kwa mara na mara ukoma wako ukatakasika. 4. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ile endeni zako ukajionyesha kwa kuhani, akaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Nirudie mstari wa 4. Yesu akamwambia, wakati ameshapokea uponyaji, alitisa anataka kutakasika, akaomba kwa Baba, na yeye Yesu Kristo akamwambia anaweza kumtakasa kupitia ile imani aliona ndani yake. Unaweza kumwaminia jirani, rafiki, mtu wa ukoo ili apate kupokea uponyaji. Ndio sisi ni viumbe, hatujaumbwa kwa ajili ya kujiombea sisi wenyewe. Tunaomba kwa ajili ya kuombea ulimwengu wa dhambi. Unaweza kuombea yule alikuwa anaangalia kaburi akaokolewa, ndio ongezewe masiku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuishi kwako, kuishi kwangu ni kwa ajili ya neema. Kwa hivyo sisi kama wanadamu tupendana na tuombeane. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona lilio mbaya kwa mwenzako muombee zaidi, ndio mtu Mungu amtie nguvu na imani katika safari. Hii safari tulio nayo ni sito kwa wale wasioamini, lakini ni nyepesi kwa wale wanaoamini na kuombeana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tukisikana mikono wawili watatu, maombi yatafika haraka. Lakini akiwa mmoja maombi yake hawezi kufika, kwa sababu kuna yule wa kufunguliza, kuna yule wa kubarikiza na kuna yule wa kuchaza, kulingana vile Roho wa Bwana anaofanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo alinyorosa mkono wake kwa yule wa ukoma, akamwambia akienda asionyesane kwa mtu yoyote, ili aende kwa makuhani, ili akatoe sadaka kwa ushuhuda.
vile Musa aliamuru. Amekaa kwa muda mrefu, amekaa ameteseka na hiyo ugonjwa. Baada ya kukutana na Yesu, yeye akamgusa akatakasika na ugonjwa ukaponya. Akamwambia basi asiende kwa watu wote, ili aende kwa kuhani akatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Atoe sadaka mbele ya kuhani. Kuhani ni nani? Hiyo ni amri ilipotolewa wakati Musa alipokuwa kule mlimani, ndio watu wapate kuamini kukaa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inaweza kuchengeka aje ikiwa wewe ujiamulishe kwa Yesu Kristo na umfuate yeye peke yake na utende kulingana na mapenzi yako. Kukombolewa, kuponywa kwa yule mtu alikuwa na ukoma ni kwa ajili ya uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo alipopewa na Mungu wake. Kwa hivyo kumuonyeshana watu wapate kuamini na hiyo chambe ipate kujitirisa katika taifa, alimwambia aende kwa kuhani atoe sadaka ndiyo kaa ushuhuda kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Ile sadaka inasimamia nini? Ile sadaka inasimamia kumtukuza Bwana akiwa katika kiti cha enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Ile sadaka inamsimamia kwa ukumbusho kwa watu wote ya kwamba Bwana alitenda, najua yote niliyo nayo ni yake na nitamrudishia pia kwa ajili ya uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema ajionyeshe sana kwa makuhani, lakini sio kwa mtu yoyote. Atoe shukrani, atoe shukrani ikawa ushuhuda kwa ajili ya yule ugonjwa alikuwa amekaa kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia kwamba wakati aliponena Yesu Kristo alimwambia hizo ni amri ambayo Musa alipewa. Na Musa alipewa wapi hizo amri? Alikuwa amepewa akiwa kule mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna jambo inatendeka ndio sisi waamini tupate kuamini zaidi na tutende kulingana na neema ya Bwana. Kuna jambo inaweza kuja kwako sio kwa ajili ya wakati. Inakuja ndio taifa imtambue Yesu Kristo ni nani. Kwa hivyo wewe kuwa ushuhuda katika nchi, lazima ufanye kulingana vile yeye Yesu Kristo anataka, sio vile wewe unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona watu wanaenda kwa wachawi, kwa waganga, wanatoa maelfu ili kuangamiza jirani. Mtu anatoa maelfu ili kuangamiza jirani yake. Mtu anatoa elfu ili kuangamiza mtoto wa jirani yake. Mtu anatoa pesa mingi ili kutafuta ndugu yake kummaliza. Lakini ole wao, kwa sababu chuma imewekwa katika moto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini kucha kanisani kumtolea Bwana, kumwambia ni asante, kwa sababu kile chote nilicho niacho ni mali yako, sio mali ya Shetani. Kwa sababu Shetani yeye mkichenga naye utapomoa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ngumu kucha kumtukuza Bwana. Ni ngumu kuingia kwa Bwana kumtukuza, lakini anaona ni rahisi kupeleka mahali pale ndio kutatanisa ndugu yake, dada yake, rafiki yake, ango yake, ndiye apate kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ili amutie katika hali ya vita, magonjwa, ndiye apate kukaa hata akosa na lile la kutumika ama kukula akiwa kaisi katika ulimwengu wa dhambi. Lakini Yesu Kristo akamwambia enda ukatoe. Bwana Yesu apewe sifa. Ujionyeshe kwa makuhani na ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa. Sadaka. Sadaka ya hatia na kuteketeza. Sadaka ya shukrani. Sadaka ya amani. Hatujui kama sisi tunajua hivyo. Tunajua tukiponya tuna relax. Tunaenda huko na huko tunasahau. Tunaanza kuongea yasiyomfurahisha Bwana. Ndio unapata wengi wanarudiwa na magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hawachatii ile amri Yesu Kristo alipokuwa, Mungu mwenyewe alipokuwa amepea Musa kule mlimani. Kuna sadaka ya hatia na ya kuteketeza kwa ajili ya dhambi. Inaweza kuwa ile koma aliyopokea kwa ajili ya dhambi yake. Inaweza kuwa ile koma aliyopokea kwa ajili ya kusukumiwa. Lakini alimwambia enda utoe vile amri amri ilipotolewa kwa Musa akiwa mlimani. Kwa hivyo unaweza kupitia mateso mengi, lakini unashindwa ni nini inayokula. Ewe ndea yeye Yesu Kristo katika makoti umwambie, ni mimi nimeenda kinyume, ni mimi nimeasi, ni mimi nimedhulumu mwenzangu, ni mimi nimepiga mwenzangu vita baridi baridi, ndio haya yote inanikuta. Ama ni laana za ukoo na za ndoa, ama ni maadui wameninuikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kabla hujainama mpendwa kumuita huyu Yesu Kristo, lazima ujichunguze, ujiose. Ujue ya kwamba ni nini inayofaa umwambie kabla hujanena naye. Kwa sababu huyu Yesu Kristo sio wa kupapaswa papaswa. Yeye ni msafi na mkamilifu. Yeye akinena ageuki. Yeye ukucha wakati wake arakizi. Ayubu aliteseka kwa muda mrefu akiwa kule chini. Unaona marafiki walikuja wakamwambia mingi, bibi akamwambia amkane huyu Yesu. Wengi wakasema ameachiliwa kwa ajili ya miasi. Lakini alikukuwa hivyo. Hayo yote ilitendeka kwa Ayubu, ndio neno la Bwana litukuzwe kule juu mbinguni. Kwa hivyo kuna yale yanayokuja kwako kukufanyia ukuwe funzo kwa watu wote. Kila jambo ikija kwako unamshukuru Bwana. Unamwambia Bwana unastahili kwa ajili unaweza na uko na mamlaka. Sio vile nilivyo unashindwa kuondoa yaliyo maovu kwangu. Unaweza kuondoa, lakini kuna jambo unahitaji nifanye. Nitafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuomba muda mrefu maombi yake katae kusikika. Kuna sababu. Usilalamike, usinungunike, useme ni kwa nini. Sema ya kwamba nitaacha kuomba. Hapana. Zidi kuomba mpaka yeye ajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unazidi kuomba mpaka yeye ajibu. Kwa hivyo kuna jambo hujatamuka. Ukitamuka mara moja, yeye hukufungulia. Kwa hivyo watu wengi tunaamini ya kwamba magonjwa ni ya kuroa, lakini sio yote ya kuroa. Magonjwa ni kusukumiwa, lakini sio yote ya kusukumiwa. Mengine ni vile tumeenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo nataka tuingie katika hema la Bwana, tutubu, tuombe Bwana, tuambie ya kwamba atuguse na tutakaze. Akisha tugusa na tutakase, tupokee uponyaji. Tushiririshe vile yule mwenye ukoma aliambiwa, enda kwa kuhani utende vile Musa alivyoamuriwa mlimani. Kwa hivyo kuponywa, kulala na kuamuka sio kawaida, ni kwa ajili ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kulala na kuinuka na kuja kanisani sio ya kwamba ni kawaida. Inafaa ujitolee kwa Bwana. Umwambie sasa nimekuja mbele yako. Najua ya kwamba kufika mahali hapa ni wengi wameaga. Ni wengi wamepoteza maisha yao kwa ajali. Lakini mimi Eli nimefika. Naona nikutukuse na nikutolee machoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Twende kulingana na vile maandiko yananena na vile Roho wa Bwana ananena. Ni vile napenda kuambia watu wako, ukitaka ujue mengi sana juu ya Yesu Kristo, lazima usome hii maandiko. Utajua juu ya Yesu Kristo na Papa Mungu wake aliyemtuma ni nani. Na anataka ukae kiviki. Anataka ukae vipi? Hataki mtu wa kuanyanya huku na kule. Anataka mtu ako na msimamo. Akisema ndio ni ndio, akisema ra ni ra, yeye hageuki. Lakini wanadamu tumekuwa kigeugeu katika macho ya Bwana. Tunaenda tukisema tunaahidi, lakini kutimiza inakuwa shida. Tunasema tutatenda hivi, muda sio muda tunasahau. Kwa hivyo ambie Bwana, hii roho ya kusahau niondolee, hii roho ya majivuno niondolee, hii roho ya kuinukia mwenzangu niondolee, hii roho ya kupiga mwenzangu vita baridi baridi niondolee. Nipatie roho ya upendo ndani yangu, kwa sababu upendo ndio sheria ya maana katika zile amri waliopewa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae katika neno, tukae tukumuogopa Bwana. Na ukikaa ukimuogopa Bwana na ukimcha Bwana, lazima uogope kutendea jirani yako yaliyo mema, maovu. Lazima uogope kutendea jirani yako yaliyo mabaya. Lazima uogope kudhulumu mtoto wa jirani yako.
Lazima uogope kufitini mwenzako na kumwekea yasiyofaa. Ukuwe mtu uko open, ukuwe mtu wa kuongea yaliyo mema, kwa sababu ulimi ni kiumbe kidogo, lakini ikiwaka inaweza kutenda makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo vile viumbe tulio nayo tuivilinde, kwa sababu miguu ukuwa haraka kwenda kutenda dhambi na ulimi ukuwa haraka kunena yaliyo maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tukue na hekima ya Bwana kutoka juu mbinguni. Umwambie Bwana, nahitaji hekima kutoka kwako. Sio hii hekima ya mwanadamu ya masomo ya ulimwengu, lakini nataka hekima yako initawale. Tukiongea na marafiki na jirani na ndugu, nisije nikao wa kubomoa, niwe wa kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiingia katika nyumba ya fulani niache baraka, nisiache kisirani. Unajua kuna mtu anaweza kuingia kwake aache moto. Tuko pamoja. Anaacha watoto wanaenda njia saba na walikuwa wanaenda njia moja. Kwa hivyo vitu kama hiyo lazima uitambue kiwa utasama katika neno, kiwa utasama katika maombi, kiwa utakuwa katika hali ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kusema uone yule rafiki aliye karibu ni rafiki aina gani. Munielewa, sijasema utenge rafiki yako, lakini ujue yule aliye karibu ni rafiki aina gani. Na wakati mnaoshinda na yeye ama kutembea na yeye, ni mawaida gani anayokupea, ni ya kujenga ama ni ya kubomoa? Na katika njia zake akisha nena, ananena vipi kulingana maisha yako, kulingana familia yako? Ni mtu wa kujenga, wa kuleta pamoja, ama ni wa kuleta moto? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni mambo mengi tunafaa tujifunze katika imani. Kaa katika hali ya imani, na imani itadumu kwa vitu vilivyo vitakatifu. Imani iweze kadumu kwa maovu. Imani inadumu kwa yale yaliyo matakatifu. 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Wakati alipomwezana na yule alipokuwa amepooza, aliingia kule Kapernaumu. Akida mmoja akatokea akamwambia ya kwamba yeye ako na mgonjwa anapooza kule nyumbani kwake. Yesu akamwambia, basi nitakuja ndio nimshughulikie. Lakini akida akasema, akakataa, akasema yeye hastahili kufanya nini? Kuandamana pamoja naye mpaka nyumbani. Anataka tu aseme neno moja ndio yule aliye mgonjwa alipooza apone. Hiyo ni imani kubwa. Yeye hakutaka aende mahali pale akamwombee, lakini yeye imani alipokuwa nayo alimwambia anataka anene neno moja, ndio atakapofika mahali pale apata amepokea uponyaji. Hiyo ni imani kubwa. Kumaanisha yeye alienda na kumwaminia. Alikuwa na imani ya kwamba Kristo ako na uwezo na nguvu na mamlaka, na akishatenda haya yote akinena na yeye atafanya nini? Atainuliwa akiwa mahali pale kitandani. Kwa hiyo yeye anasema yeye hastahili kuandamana pamoja naye, kupanda pamoja naye kuelekea kwake nyumbani, lakini anene neno moja tu itafanya kazi mahali pale. Hiyo ni imani kubwa mpendwa. Wacha kuhangaika wakati unaopokea vitisho. Unasikia ya kwamba mwingine amekuendea hivi, mwingine amepanga yaliyo maovu ndani ya mbele yako. Sasa unaenda kuhangaika na hapa na kule. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia choto kidogo kwa mtoto unababaika. Ukisikia unaumwa mahali pengine unawasa na kuwasoa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua kwamba Yesu Kristo ako na uwezo na mamlaka. Yeye ni mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anaweza kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nataka kuwapatia story moja. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipomaliza shule, nilielekea huko Nairobi. Miaka imeenda. Ilipofika mwaka wa 1996 niliwekewa sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa South B. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu mwenye kunipotion hiyo simu ni marafiki hii mnasema. Ndio nasema yule rafiki ulio naye ujue ni rafiki ametumwa kukuangamiza ama ni rafiki munasikana kwenda kule juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Rafiki alikuja asubuhi na mapema akagonga mahali nilipokuwa nimeishi. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia kuna jambo nataka nikuelezee. Nafikiri mahali yako anajua, lakini mimi nilimsamea. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia nataka ukuje kwangu, kuna jambo nitakwambia asubuhi sana. Na metime wale tuko nayo wameenda kazini. Akakuja mara tatu, nikasema wacha niende. Lakini mimi kabla sijaenda nilikuwa nainama na muita Bwana. Nikaomba, nikaomba, na wakati huo alikuja ndio tulikuwa na kesa kanisani za UTB. Nikaenda, nilipofika mahali hapa, kumbe alikuwa ameandaa mchele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa alipokuwa ameandaa mchele, akanipatia kiti nikakaa. Na alikuwa na kaduka kadogo. Alipokaa mahali pale akaniletea mchele. Alikuwa na katoto kasichana na yeye akamgawanyia mchele. Mimi kitu nashukuru Mungu, huwezi ukaniua kiwa baba hajaniambia. Wakati niliposhika hiyo mchele, nikasikia sina amani. Lakini nikaangalia, nikongojea mtoto akuje na mchele. Nikachukua kijiko moja ya pili. Nikasensi hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati nipo sensi ya hatari, niliongojea mtoto akatoka. Nilimeza vijiko ngapi? Kumeza hivi vijiko, nilinena ndani yangu aniambia, Bwana, ukumbuke mimi nitoka kesa, na katika maandiko natuambia mtu wako hata kila sumu iweze kumdhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kumbe hiyo sumu ilikuwa very strong. Mtoto alipotokea nikaona mchele wangu umetantu yero. Unajua hiyo ni rafiki. Rafiki tena kazini. Sio rafiki wa kando. Mwenye yule atakumaliza ni yule mnakula na yeye, anajua mahali unaweka hata sufuria ya kupiga. Usidanganye mtu anaweza kutoka mbali akumalize yule mnakaa na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa kukucha kukula hiyo dawa mtoto, nikamuuliza fulani, umeamua kunimaliza? Akaniambia nini cousin? Nikamwambia umeamua kunimaliza, lakini mimi siwezi nikakufa kifo vile unajua. Nikafuruta ile mchele nimwagie mtoto, akaishika juu. Wakati aliishika juu hiyo mchele akaweka kwa sefu ya duka. Ai, nikasikia sauti ikiniambia toka nje uingize vidole kwa nini? Kwa mdomo. Nitoka nje, pafu ilikuwa karibu, nikaingiza vidole kwa mdomo. Nilitapika sana. Wakati nilipofika nikasikia kifua imeanza kuungua na tumbo. Nikajua hii sasa niko hatari. Lakini mimi nilikaa katika imani. Nilikuwa naomba nikiambia Mungu pitia maandiko. Kwa sababu hii maandiko nilikuwa nimeisoma kweli kweli. Na katika ufunuo wangu inakuja na maandiko.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipotabika nilipata akiwa amesimama karibu na dirisha yake ya biashara ameshika hivi. Nikamuuliza, kwani kuna jambo nani tulikosana na wewe? Unataka kulimaliza kabisa? Akaniambia ni nini? Kamwambie bure hata hiyo mchero unipatia na wewe Ukuru. Alikataa, niletea story. Kuna jamaa walikuwa wamekaa karibu, akaniuliza nini? Kamwambia mimi nasikia mbaya. Nimekatoka. Wakati nilipotoka nikaenda nikalala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na wakati huo nilipolala, vile Mungu nikaomba sana, nikalala. Simu nitangulia kufinya, nikafinya mtoto wa brother yangu, step brother. Alikuwa amekaa karibu. Nikapata ndio simu yao. Kamwambie hebu kucha haraka nikwambie. Alipokucha usuli, alikuwa kasi usiku. Alipokucha haraka akafanya nini? Akanipata nimelala hapo kitandani. Nikamwambia mimi fulani wa fulani amenipotion. Na kwa vile ni wewe nimetangulia kuita, sitangojea watu wakuje. Mimi nitangojea afanye nini? Nisaidie. Lakini niko nikaimani siwezi nikakufa. Na mimi sijawahi kumkosea. Sasa yule akaita watu wakatoka kazi. Wakaenda wamsamulie, nikamwambia msimguse. Mimi najua atapona na yeye atasema ni kwa nini alikuwa ananiua. Nakumbuka nilipelekwa kwa kliniki nyingine South B. Wakati daktari alipopima akapata tumbo imeungua. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema yeye atawezana na kazi ya sumu, nipelekwe Kenyatta. Akasema hiyo ilikuwa mwendo wa saa 7. Na wakati wa saa 7 ilipofika, akasema akifika asipofika saa 9 ataaga. Mimi nilicheka. Kamwambia kwa moyo wangu nilikuwa sijisikii, lakini ndani yangu nilikuwa naomba. Kamwambia mimi mwanadamu usiache anitoe. Nikaomba, nikifika kwa njia wale wanahangaika, chamu ni mbaya. Chamu ilipokuwa kwa njia ni mbaya sana. Kufika Kenyatta ni saa 12. Ilikuwa chamu mbaya. Unaona shetani vile anakuja. Anakuja akiwa mbaya sana. Yaani anafunga kila jambo ndio isiye kwa njia. Lakini mimi nisimama na maombi na imani. Kamwambia Bwana, wewe unajua vyema. Na huyo mama kunitendea kitendo ni kwa ajili ya wivu. Wivu ni mbaya, ndugu yangu na dada zangu. Wivu ni mbaya sana. Hamkuona wivu ilimaliza mtu Nyamira? Alipotoka ng'ambo wakamuua wote. Wivu ni kitu kingine mbaya sana. Hatujawahi kukosana. Hatujawahi kukaa na yeye muda. Ni kuwa alioniona tu akahamia huko. Yaani wivu ni kitu kingine mbaya sana. Mtu anaweza kukumaliza kwa ajili ya baraka ulio nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikazidi kuomba kufika Kenyatta. Kuingia ndani lazima ufanye hivi na hivi. Lakini mimi niliambia Mungu saa 9 nitapitiza miaka. Wacha hii wanasema ati saa 9 nikifika sitakuwa hai. Mimi najua ya kwamba nitakaa na nitapitiza hiyo miaka. Niliomba, wanakuja wananishika, wananiambia uko sawa, naona wakinishika hivi. Mimi nikazidi kuomba, nikazidi kuomba. Nilijua ya kwamba hata ikiwa ilikuwa strong nilitabika. Na nikajua Mungu wewe utatenda ndani yangu. Nilipofika kule Kenyatta saa 11, niliambia Baba, nitapofika mahali pale utume malaika mwenye kulipokea. Yule usuri tukapata yule mkubwa alipokuwa anasimamia huko, hako mahali pale. Wakati aliponiona alinipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ujue ya kwamba ilikuwa ya kuua, lakini Mungu aliniokoa. Wakati walipopima walisema ni hatari, ikabidi niozwe itoke kwa mwili wangu. Wivu ni mbaya. Na kiwa yule aliye na wivu wa kutafuta mwenzake atachukua muda. Mahali saa hii yako ako katika hali ya kilio na mateso, akae na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini mimi naomba Mungu akae miaka mingi akiwa ananitazama kutoka kwa runinga. Akae Mungu amweke miaka mingi sana. Kwa hivyo sio mimi peke yake alitendea, alijaribu hata kutendea mume wake na majirani.
Kwa hivyo roho ya kuua ni roho mbaya sana. Roho ya kuua ni roho mbaya sana. Sasa kuulizwa baadaye ni nini, hata aseme kitu kinaelewekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nakwambia kila chambe kutendeka, hata ukiwa sumu iko aje, wewe ikakudhuru. Ambia Bwana nataka uimalize ndani yangu. Mimi nashukuru Bwana nimesimama kwa ajili ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasimama kwa ajili ya imani. Niko na ushuhuda mingi sana katika maisha yangu. Na wewe mwanadamu usikae bila ushuhuda, kaa katika imani na ushuhuda. Ilikuwa mwaka wa 2022 nilipokuwa mahali hapa katika ofisi ya maombi kule. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati sini alipokuwa kazini, nilipokuwa naomba asubuhi nikapata ripoti. Nikaambia kuna wesi wanakuja mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wesi wanakuja kuachili umesalitiwa. Mimi nikapiga makoti nikaomba Mungu. Nikamwambia Bwana, kabla hawajafika hapa wewe uonekane. Utembee pamoja nami vile ulitembea na wanafunzi wako kule jangwani. Ilipofika saa 8 mimi nitoka, nilikuwa mwenye biashara. Lakini nikapiga simu nikamwambia sina, nimesense danger mahali hapa. Kuna hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipotoka hivi 30 minutes hata tumekutana na wewe. Yaani wamekuja mpaka video camera ati mimi wanakuja kuchukua. Wale wao. Wakati unaopanga maovu juu ya mwingine, wasa mara mbili. Unaweza kuwasia mteule na uangamie. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mahali wameongozwa, hawajui wenye wameongoza, walikuwa wanaambiwa hivi, lakini wakati tulipokutana nao kwa gate hawakutambua ni nani. Ngatoka wakasema sisi tunaingia mahali hapa, tunataka pahali fulani hii, kwa sababu kuna mama anafanya na children, tunataka kujua mambo yake. Na sio children, ni wezi bwana. Walikuwa na mapisto. Wamekuja wakaleta ati wanakuja kuchukua pali kwangu. Wakati sasa nilipochukua, nilipotoka nikamwambia akuache. Hebu ingia muone ni yeye. Mimi nikaenda shughuli zangu. Walienda wakutaa chama alikuwa amekombea nyumba ya pili. Wakamwambia tunataka tuonyeshe mahali huyo mama yako. Ama ni huyo jamaa akawaambia mimi nimekaa hapa nafanya kazi, tupeleke mpaka kazi yako. Hawakuamini, wakampeleka wapata anauza buche. Walitisa nyama kilo 2 kwa ajili ya hasira. Wakasema utupe aende kukulipa ama tukumalize. Huyu jamaa akawapatia akawape. Bwana Yesu apewe sifa. Na msaliti yeye mwenyewe sahi hayuko hai. Na yale Mungu alishuka unaona, wacha nikwambie. Ukiwa mtumishi wa Bwana uwekelee mtu mkono hivi na akuendee kinyume anajimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa baada ya wiki 2 huyo mama mwenye kupeana hao watu akawa wazimu. Alikuwa anafika Mombasa Road anasema mimi nataka kuona Esther, Nabii Esther. Anaenda kila mahali. Akifika kwake, watu wao wakati waliposikia alikuwa wa Makueni, walikuja kufanya upelelezi kwao. Wakati walipofanya hiyo upelelezi kwake, yeye akasema mimi kabla sijatoka nataka muniitie Nabii Esther. Sasa wakamuuliza akawapi vile hakuwa anajua. Jamaa mmoja akatumwa, ngamwambia enda mumulete. Akasema yeye anataka kwake. Mimi nikamwambia lazima akuje mahali hapa ndiye aombewe, ndiye apokee uponyaji, aseme shida gani. Alikataa yeye, akasema, akasunguka akasema yale alinena vile walikuwa mpeka wakamaliza. Mwisho akaaga. Unaona mipango miofu unaopangia mwingine, Disemba hatafika ujue August itakuwa nini kwako. Kwa hivyo ukishapanga maovu juu ya mwingine, tafakari kwanza. Tafakari kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuambia wivu ni kitu mbaya. Na hatukukosana na huyo mama. Ni mama alikuja kuwa na macheti, alisoma accounts akamaliza, akaombewa, akapata kazi.
Baada ya kupata kazi aligeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa msaliti wa kwanza kusaliti watumishi wa Bwana. Muda sio muda, ilifika mwaka 2007. Bwana Yesu apewe sifa. Wasaliti wengine ndio hawa. Ikiwa nimefika kwa msikiti wa juu nikasikia naitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Halo? Tunaongea kutoka Sheria House. Na hakuna Sheria House. Ulimalizana birth certificate zile za watoto. Kamuuliza watoto gani? Wale watoto una adopt. Kamuuliza wale gani? Hiyo sijui. Mko pamoja na mimi? Ujue kabla hujafanya utatenda maovu kwa mtu yote, jifikirie sana. Usipigana na mtu aliye na imani na ujue ni imani gani yako naye. Unaweza kupigana na mtu na yeye hana kosa, hana lawamu juu yako. Kumbe ni mtu analala usiku na mchana akikuombea, akiombea familia yake ipate kuinuka, akiombea watoto wako wapate kuendelea, lakini wewe ni kigeugeu kwake, unampiga vita ya baridi. Kamwambia hiyo sijui, nikakata simu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikafika wiki moja ngapata ameandamana, ngapata mtu mmoja alikuja akasema yeye anafanya mchengo akarara. Kumbe alikuwa na upelelezi wake. Alikuwa ametumwa. Alikuwa anasema Nabii Esther ni criminal wa kuiba watoto na kuweka. Hana watoto, hajawahi kupata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani akitaka kukumaliza anatafuta mbinu ya kukuondoa. Lakini yule aliyeishi mbinguni yeye anasema anakulinda mahali popote unaenda. Yaani shetani akijaribu nchi ya kumalize inasingizana. Anakuja ingine aone adiposa amekuondoa. Lakini Mungu ukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa yeye akasema ni mtu wa mchengo, ana pesa, kaa tu. Akawa anakuja mahali pa kazi, ananiochiochi, nashindwa kazi, utanitafutia kazi. Ambata kazi, tutaomba upokee kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ipo kwa nyumba tukiwa na Zinia. Watoto, kijana wangu alikuwa mdogo na Dennis, nafikiri mnamjua, najua bibi yake. Tukapata wakakimbia mpaka kwa nyumba. Dennis akaniambia, "Auntie, unajua kuna mtu anajifanya mlevi anatuandamana, lakini tunamuona katika ile plot yetu ya chi." Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia ako hapa, akaingia. Kamwambia, kwani ulijuaje hapa? Ati nafuata hawa watoto, niko na njaa, wanipatie chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakaa huko, rafiki mmoja alikuwa anajifanya rafiki kwa senior, kumbe ndio msaliti. Bwana Yesu akamkuta huko anakaa. Akaanza kumsalimia. Hata wewe unajua huku? Ikapiga murama. Tukasangaa, tulistuka, ni nini inaendelea? Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona wanaanza kuchuana. Hiyo unajua Mungu akitaka atende kitu, anakuleta kuibishe. Ndio ujue ni nani rafiki, ndio si rafiki. Ndio napenda kuomba, nasema sana, rafiki mlio naye karibu ujue ni rafiki aina gani. Ni mwenye anataka kumaliza nyumba yako, ni mwenye anakaa na wewe na amani, ama ni yule anachunguza unatoka wapi, unaingia saa ngapi, ndio apate usaliti. Akachuana hapo, chakula ilikuwa ngawekea, wakatoka. Wakaacha tukiulizana. Tukasema Mungu ametenda. Ikaenda siku tatu, akanipata nikipanda, akanifuata. Akanionyesha picha, unajua huyu mtu? Nikamwambia ndio. Mimi nimechunguza hapa vile tulivyo, nimeona nilitumwa kwa wrong number. Nikamuuliza ulitoa wapi hiyo picha? Kaniambia niliambiwa huyu dada hata kwa gazeti fulani kuletee ulikuwa umewekwa huko. Unaona shetani akikutafuta? Tunaishi kwa neema ya Bwana na kwa imani. Mtu hata maelfu 10 wakikutafuta au kuwezi ukiwa unasimama na neno. Ukiwa unasimama na imani na neno hawezi wakukumaliza. Akasema sasa huyu kwa naambiwa ni yeye Anaweka watoto. Na hana watoto. Nikamuuliza, unaona huyo ni nani? Akaniambia naona naye. Vile umekaa kwa hiyo ploti umenichunguza. Umeona sina watoto? Niambia tuliambiwa hivyo. Kuna watoto wamepotea potea. Lakini vile nimefanya utafiti nimepata nyinyi ni watumishi wa Mungu, mnaombea watu wakapona, mnafanya vile nakaa huko, lakini mimi niko kidogo niende safari. Umesikia alimaliza akisema nini? Yeye aka kidogo aende wapi? Akaitisa msamaha akasema pole sana. Lakini mimi simalize mtu kabla sijachunguza mpaka nipate mwisho. Ni Mungu alikuwa anamlazimisha achunguze ajue ukweli. Na wale wanaopenda kusaliti watu ovyo ovyo ole wao. Kwa sababu yule atarudi akumalize. Kwa sababu unashuhudia uongo. Ndio napata serikali yetu ya Kenya, ukishuhudia uongo unastakiwa na unafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mengi niko nayo nitashuhudia. Chama alikuja, mwisho alimalizia katika ofisi ya maombi, akacha na New Testament ile kitabu kidogo. Akasema, akaambia senior bishop, nimeacha hii Biblia kwa ushuhuda. Mimi nimeenda, kumbe nilituma kwa wrong number. Kristo makofi. Yesu Kristo wakati alipozaliwa alitafutwa, lakini mwishowe hakupatikana. Musa wakati alipozaliwa alifanywa nini? Kwa hivyo wivu ni mbaya sana. Ikiwa kuna kati yetu ako na hiyo roho, ambie Mungu amuondolee. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kuna challenge mingi sana. Sisi kama watumishi wa Mungu tunapitia. Lakini kwa chini Mungu ako hai na aliyetuma watu wake ili wapate kutakasa injili yake na neno lake. Sio rahisi kumaliza. Nafikiri wewe ungekula hiyo sumu ungekuwa hai. Kwa sababu ile maombi nilikuwa naomba ni maombi ya upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni maombi ya upanga. Mimi najiamini. Ukiomba wewe mpendwa, jiamini. Wacha kuomba ukisema naomba tu na jioni hapana. Omba ya kwamba utaomba tena. Ukiinama inama ya kwamba ni wakati wa mwisho. Wewe unahitaji Mungu asuke na atende kwako. Wacha kuomba ukibatiza. Omba kwa imani. Ndio naambia watu wengi ya kwamba ukitaka kuomba, omba ya kwamba utaomba tena. Mwanafunzi ukitaka kusoma, soma ya kwamba kesho ndio utafanya mtihani. Sio kusema nimebakiza miezi 6 nifanye, hapana. Huyo Mungu wetu mjaribu uone yale atakutendea. Imani ndiye inanifanya nimefika wakati huu. Imani niliyo nayo ndani yangu ndiye inafanya napiga hivi. Kwa sababu naambia Bwana anisimamishe katika neno. Ndio naona yako kwamba akida yule alisema tu yeye atahitaji yeye Yesu Kristo kule. Anataka aseme neno moja. Ndio mimi nasema ya kwamba wale wote wa kutenda hayo wasiangamizwe, wanione katika runinga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale waliopanga maovu sahihi wamehangaika. Wengi wanarudi wakiomba msamaha. Lakini hawaombi msamaha, wakija waseme mzee wa kanisa nisamee, wanapita kando kando. Msamaha inataka uende waambie mzee wa kanisa naomba msamaha. Kuna kiambo unaweza kufanyia mzee wa kanisa, sio ya kwamba atakurani ama akufanyie maovu, lakini Mungu atampigania vita. Unaweza kusema mzee ndiye amenilani, ndiye hapana, sio mzee, ni Mungu anasimama anampigania vita. Maadui wake Mungu atapigana vita nao. Kwa sababu ya imani aliyo nayo, kwa sababu ya upendo aliyo nayo. Kwa sababu ukiwa na upendo na yule anayekupiga vita, unamwekea makaa ya moto katika kichwa yake. Saida anaenda kurusa ile vita kwake inarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka malaika wa Bwana wakiwa wanacheka, wanaona huyu mtu anaona yule anaopiga vita anamwombea mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaambiwa sisi wa Kristo tukae katika imani. Na kila jambo unaofanya fanya katika imani.
Bwana Yesu apewe sifa. Omba sana ya kwamba utaomba tena. Mwabudu Bwana katika roho yake na ukweli, kwa sababu wakati wa vita atakutetea. Yeye ndiye atapigana vita ya maadui yako. Yeye ndiye atapigana magonjwa ya ukoma katika mwili wake yenye shetani amekusukumia ukae katika kustuka usiku, ukae katika kuhangaika, hata ukipata pesa isikusaidie katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo turudi katika maandiko ya kwamba 9, yeye akaandika akasema ya kwamba lakini hataki kuandamana na Yesu Kristo. Anataka anene neno moja tu ndio yule apokee uponyaji. Hiyo ni imani. Pasipo imani maadui watakumaliza. Nikuambie, usipoomba katika imani, dunia hii ni mbaya. Hata yule mnaokula na yeye, unaosaidia usiku na mchana, anakuwasia maovu Bwana. Hata yule uliyosaidia wakati alikuwa na njaa amesahau. Ama unafikiri atakupigia amesahau, anakutafuta, anaona kile ulicho nacho, ajue ni Mungu aliyekupea. Lazima uombe sana, usome kwa maombi, ujue ya kwamba rafiki nilio naye karibu ni rafiki aina gani. Usikaa tu ni marafiki, marafiki wamemaliza watu. Kaa nao na hekima, lakini uwe mtu wa kuomba Bwana. Usipokaa nao na hekima, uwe mtu wa kuomba, utajua rafiki ni nani. Kwa sababu unachiachilia ni rafiki. Unamwambia saa hii bwananga anapenda kubeba roni. Na hii roni akibeba, unasikia amefika Mombasa Road amenyang'anywa yote. Kwa sababu uliambia rafiki. Akasukuma kisirani. Hiyo pesa magonjwa inaingia na inaisha yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tukae katika imani, tusame katika maombi, na maombi yetu yakuwe na imani. Usiombe ya kwamba ni kuomba tu. Usiombe ya kwamba unapatiza. Tafakari huyu Yesu Kristo. Uendapo mahali popote, ulalapo, amkapo, utembeao, kuwa katika hali ya kuomba. Kwa sababu hujui yenye itatendeka kesho, hujui kile shetani amekupangia. Kwa hivyo hata ukiwa safarini, mtafakari huyo Yesu Kristo. Omba ya kwamba utaomba tena. Usiombe saa ile unatoka kwa nyumba una relax ati niliomba kuisha. Nani amekuambia kuisha? Shetani hujitiriza kwa njia. Ambia Bwana shuka ukatembee pamoja nami. Mtafakari huyu Yesu Kristo kila wakati. Muombe bila kikomo. Muombe katika njia ya hekima. Mwendee yeye ukiwa umeng'alisha mavazi yako ndani yenye. Unajua huyu Yesu Kristo hataki changanya. Anataka yule mtu anaomwabudu katika roho yake. Kwa hivyo tukae katika neno, ndiye neno tuinue. Neno, ukikaa katika neno na hekima, hiyo hekima yake itakujenga. Katika imani itakuinua. Hata utajua ya kwamba hata leo tuliongea na mzee wa kanisa sikuona akijibu poa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unamtambua kabla hajamaliza maongeo yake. Mungu anakupatia akili ya kufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. 9, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda uende, na huyu njoo uja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Aida akamwambia kwamba mimi ni mtu niliyo chini ya mamlaka, na kuna wale wako chini yangu, nikinena hivi wanafanya, na wewe uko chini, uko na uwezo na mamlaka. Neno jambo moja tu, ikifika mahali pale nipata amepokea uponyaji. Imani kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hata ukigonjeka waenda kwa hospitali waambiwe utakufa. Wacha nikuambie, shetani ako na vitisho. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ako na vitisho. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nasumbuliwa na tumbo mwaka 2000, ngashuka nikaenda kwa kliniki kingine hapa chini. Ngasema hii tumbo sijui ni chakula ama ni gasi mingi. Nilipopimwa nikaambiwa kuna tekani 4700. Na hiyo ilipopimwa usipotibiwa utakufa saa 10. Tulikuwa na Nyakundi ashuhudie kama nimesaidia uongo. Tulikuwa na yeye, yeye ndiye alinipeleka hospitali. Ngaambiwa usipofika saa 10 mimi nda. Nikasema shetani kweli leo umeamua kunipatia vitisho.
Nikamwambia wewe tuende. Wakati tulifika kwa njia akaambia Nyakundi, mimi sitaenda hospitali tena. Nitapiga makoti nimuite baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii magonjwa imekuja kunihangaisha ili nitoke katika rai ya Bwana. Tulitoka tukaenda. Akaniambia ndio uende kutibiwa, si umesikia ukifika saa 10 umeenda. Kamwambia mimi siwezi nikakufa. Mimi siwezi nikakufa. Wakati wangu haujafika ile Mungu amenipangia. Nikaenda nikapiga. Tulipokutana na huyo daktari baada ya wiki akaniambia uko sawa? Nikamwambia niko sawa kwa nguvu ya Bwana. Mchunge na madaktari wengine ni biashara bwana. Kwa hivyo naomba sana ukienda mahali popote, icharisi unaenda wapi? Ukienda kuchota maji, ukienda mahali pengine hata kununua nguo, kwa sababu shetani yako kila mahali kutafuta wafuasi. Mimi niambie ukifika saa 10 nimei. Na nikasema Mungu, mimi niwekewa sumu nikaambiwa ikichukua 3 hours, 2 hours mimi nimeenda. Lakini nilifika Kenyatta nilikuwa imechukua muda mrefu 5 hours. Sikukufa mpaka saa hii niko hai. Kwa hivyo kusumbuliwa na tumbo hiyo ni kitu Bwana atamaliza. Kwa hivyo tukae katika imani. Kwa hivyo huyu aliambiwa mimi niko chini ya mamlaka na wale wako chini yangu nikinena wanaenda. Na wewe nena jambo moja tu na yule apokee uponyaji. Kwa hivyo kitu nawahimiza wapendwa, kuwa katika imani. Mimi nimeshapitia challenge mingi, hata nikuambia ingine wewe sio kaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimeshasambuliwa na watu nikiomba wananizunguka. Walitoka Meru Imenti. Wakati nilienda kuombea kukaa wa miaka 90. Lakini wakati niliomba nikaona pingi imefunguka. Nilipomaliza maombi yangu within 1 hour sikupata mtu amenisarondi. Na huyu mzee aliamka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha kubeba imani. Ukiwa na imani hata ukipanda gari ya ajali yaonekane unastuka na unakufa. Unajua wengine wanakufa kwa ajili ya kustuka. Kuwa na imani. Mwambie Bwana simama pamoja nami. Tunaona hata unajua kuna chambe inakuja, shetani uchitiriza anakuonyesha yale maombi uliomba asubuhi hayawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipotoka Starsec mwaka 2017, gari iliruka yenye nilikuwa napanda ikanifunika na vioo yote, lakini hakuna moja ilinichoma. Nikajua ya kwamba we shetani, najua ulikuwa unatafuta maisha yangu, lakini mimi sikufi kifo ya kumwaga damu. Tulikuwa na driver ya pastor mwingine rafiki wetu. Tulipofika kule Ruai, tuliingia. Niambia kwa vile imekuwa hivi labda kufika huko kunipima, wakaniambia pressure ni kubwa, inafaa urest for 1 week. Nikamwambia mimi sina pressure na sitakufa kwa ajili ya pressure. Nikamwambia usishughulike na madawa. Mimi najua nitaamini Mungu na nimuite. Imani. Wacha kustuka imani. Imagine kioo inatoka, ile buti inatoka inanifunika. Ninaisa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali na ndio nikajua shetani anang'ang'ana na maisha yangu. Lakini nawaombea sana wasimame wanione mpaka mwisho wa dunia. Na Mungu awaokoe. Lakini kuna wale wanawekwa waacha kuwa kielelezo katika ulimwengu wa dhambi. Hiyo najua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kupita katika imani, kila jambo unaopenda, safari unayoenda, katika njia zako, katika nyumba yako, katika mapato yako, kaa katika imani. Kila jambo fanya na imani. Wacha kuhangaika kusema leo nisikia ndugu yangu alikimbia Kitui, alienda Mombasa kunimaliza. Hiyo ni kitu ya ubatili Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona mwingine akisema nimekupatia miezi 3. Kamwambia hiyo miezi ni mingi. Hata ungesema saa hii, hiyo umeniprepare maombi. Unanipatia miezi 3 na umeniprepare mimi kuomba. Mwisho wako hapa wakati alipokufa alitumana mtu akasimama huko. Na mimi sina hiyo, nilisahau nikaenda. Miaka imepita kadhaa. Kaniambia ndo niitie huyo mama wa jirani hapa, mahali anaenda kanisa akuja ni magonjwa imekosekana. Kuna yale mapigo mtu anapigwa sio kwa ajili ya kulaaniwa, ni kwa ajili alinyorosha kidole kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kudhulumu mzee wa kanisa, yeye ajifanya aoni.
Unaongea mengi juu yake, lakini yeye anazidi kuhusika mkono. Lakini Bwana atafanya nini? Atakasirika vile alikasirika kwa Miriam na nani? Aaron. Imagine since 205 wakati hao walikuwa wadogo, walikuwa wanakimbizwa na panga. Kumuuliza akaniambia, wewe mama unasema nini? Sini kuja kumuuliza akasema, wewe mama unasema nini? Nimewapatia siku ngapi? Na hiyo kusema miezi 3 baadaye ilikuwa imeonekana kaburi. Na hiyo kaburi Mungu mwenyewe akaishima. Unajua uwezo wa pigana na kazi ya Mungu. Ati maombi yanakusumbua. Ati nini yanakufungua? Baada ya yoyo ndio huyo. Kipeleko kula mahali ugonjwa kuna, sio ujue ni kwa nini ugonjwa unakosea. Nimeasi, wacha kushinda ukisema nimeroa. Ya ingine ni yale vitendo tuliotenda. Ndio magonjwa yameanza kurudi kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuanzia 205 mpaka wakati last year, mtu akiwa anateseka, unaona huyo ni kulaaniwa ama ni Mungu alipigana vita na yeye? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anguye mimi sijawahi kumuona, lakini alinikumbuka hii miaka yote. Akanitumania. Bwana Yesu apewe sifa. Anaomba msamaha kabla hajaaga. Omba mtu msamaha ukiwa hai. Wacha wakati ule amefika Mungu ndio unakumbuka ulikosea nani, mzee wa kanisa. Musaomba msamaha immediately. Wacha kungoja mateso. Unajua wengi wanajua ya kwamba wanafikiri kuomba msamaha ni upuzi. Kuomba msamaha sio upuzi. Kuomba msamaha sio ujinga. Wewe ndio mwambie mzee wa kanisa nilikosea, naomba msamaha. Na yeye aseme kweli nilikuasika, nimekusamea. Usiongojee hasira ya Bwana. Ndio wakati wa mwisho naangalia kaburi, ndio nasema ya kwamba nataka yule akuje nimuomba msamaha wa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Msamaha wa nini sasa umeenda na Bwana amekasirika na wewe? Na saa hiyo ukiongea mzee anaambiwa wewe unaenda kufanya nini na mimi nataka kumaliza kazi yako. Naweza kwenda umedhulumu yeye mpaka imefika sio mzee wa kanisa peke yake. Ni wengi umesumbua kwa broti, ni wengi umesumbua kule nyumbani, kusongeza mipaka mpaka Mungu amekasirika na wewe. Ni mzee utaomba msamaha, ni jirani utaomba msamaha, ni mtu kule nyumbani utaomba msamaha, ama ni nani? Unajua masaa imeisha. Huwezi ukaomba msamaha ufikie wewe. Kwa hivyo tuangalie yale yote inaweza kufanya Bwana akae mbali nasi. Asisikie kilio yetu. Asije karibu kutusaidia wakati wa shida. Bwana Yesu apewe sifa. 205 mpaka hii miaka ni miaka karibu ya saiti 10. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema namuita niombee, nimuombee msamaha. Anakuita nimuombee, aniombe msamaha wa nini amekutuma? Ati hapana, amenituma hivyo. Tafadhali, tafadhali. Naita, naomba msamaha. Enda tu. Amekataliwa kila mahali. Mwambie kijana, enda kunimsamaha, msamaha wa nini? Akuelezee ni nini alifanya ndiye akuja aniitise msamaha. Ndio niende kwa, unaweza kuingia ndani ukatakatwe. Tuko pamoja? Wakati nilipomaliza akaniambia, unajua sasa hilo uliambia wache umalize kanisa, ongea na Mungu kwanza. Nilipoenda ni baba amekufa. Najua kuna kifo huwezi ukahesabiwa. Mungu mwenyewe atakupigania vita. Ikiwa una chamba na lolote anakutafuta kichini chini kwa ajili ya wivu, kwa ajili ya kuangamiza familia yake, kwa ajili ya kutatanisha watoto wake wasiende katika masomo, yeye Mungu mwenyewe atakupigania vita. Mungu mwenyewe ndiye atakupigania vita ile kazi ulio nayo. Kwa sababu kazi ni ya mwenyewe, sio yako. Yeye Mungu atasimama nawe mpaka mwisho wa duari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo unaotenda kaa na imani. Hata akuja akupige vita kutoka nyumba yako, umwambie Bwana nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu najua hii wakati ulikuwa unajua nitakutana naye. Hii wakati ulikuwa unajua nitakataliwa kwa ajili ya neno lako. Hii wakati ulijua ya kwamba nitaingiliwa kwa ajili ya kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa ajili wewe unaweza, na katika kazi yako lazima itimike. Jitirishe utende mapenzi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana ainuliwe. Yeye ukucha wakati ufaaro harakizi uwere kuchelewa. Kitu naweza kuwahimiza wapendwa, mkae na imani. Msichoke kuomba, omba mpaka ajibu. Usema nimeomba muda mrefu. Omba mpaka yeye peke yake ajibu. Kaa katika kutubu. Kaa katika kuomba maombi ya toba. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye atakutendea makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. 10 atuambie Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati yule alipomwambia kuna wale walio chini yangu wakisema hivi ni hawanafanya, na wewe sitaki uende uandamane na pamoja nami. Nataka uongee neno moja tu, na kifika mahali pale nitapata amepona. Haleluya. Wakati Yesu Kristo aliposikia hivi alistaajabu sana. Akaambia ile umati, amini sijawahi kuona mtu aliye na imani kama hii. Kwani imani ni nini? Imani ni jambo iliyo ndani yako isiyotingisika. Lakini hiyo imani itakaa kwa yule aliye mtakatifu, yule anaoosha mavazi yake ndani na nje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua Mungu akitaka kukulinda lazima ukae katika utakatifu na imani na katika maombi. Hata maadui wakija elfu watakutetea vile walitetea Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utakaa katika imani na uchukue mtakatifu. Utakaa katika imani na una utakatifu, umejichanganya, unasema uko na imani. Imani iwezi ukastay mahali mtu amejichanganya kamwe. Yeye imani ukaa kwa yule mtu ameamua kumfuata Yesu Kristo. Anajua ya kwamba iwe elisipo sitafanya nini? Sitatingizika. Mimi nitakaa katika hii nyumba yangu nitaisimamia na maombi. Simama vile Wamboi alinifurahisha sana. Kuna dada alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananipendeza sana. Akianza kuomba anasema ya kwamba sitatoroka huyu mwanaume. Wakati tulipofanya na yeye harusi haukuwa mlevi, haukuwa ananikimbiza na banga. Lakini kwa sababu najua ni shetani anayejaribu imani yangu, takaa katika maombi. Lakini siku hizi wamama mkae katika maombi. Mnasema sasa wewe unajua nini? Sitaki, nitaenda nijikalise, nitafanya kazi, nilee watoto. Sasa tukisema hivi kila mtu ataama, ndoa itaitwa ni ndoa aina gani? Sema ya kwamba mimi nitakaa katika imani. Wambui alinifurahisha sana, alikuwa anakaa huko Sinai. Aliniambia mimi nitakaa dada Esther, na mimi unikumbuke katika maombi yako. Na najua huyo mume wangu atabadilika kwa sababu haukuwa hivyo. Alikuwa akifanya kazi nzuri ya account, lakini shetani kwa ajili ya wivu hakufurahishwa na hiyo kazi yake. Shetani alimwendea akavuruga nyumba yake, akawa mlevi, akimuona wakati amelewa anamkimbiza na banga na watoto. Nakuambia usipoomba sana dada yangu, ndugu yangu, shetani yako kwa kasi. Useme sasa nimefika na kula na starehe. Ukula kwako utatolewa kwa mdomo usipokaa katika imani. Unakaa katika hali ya kuomba ya kwamba utaomba tena. Yesu Kristo alistaajabu sana akiona yule akida akiwa na imani. Akamwambia mimi sitaki uniandamane mahali naenda, lakini nataka uongee neno moja tu. Alistaajabu akasema hajawahi kuona katika nchi ya Israeli. Imani iko wapi? Imani iko wapi wapendwa kwenu? Kwa sababu imani, tukiwa na imani sisi zote, sitasema ya kwamba sina kazi na azora. Sitasema kwani yule ako na kazi ndio pesa anakula. Yule ana azora na yule ako na kazi, si wote wanakula. Tunasema hii nyumba tutapomoa kwa siku moja na baada ya siku moja tumemaliza. Hiyo ni imani kubwa. Imani ni ile ya kujitolea, ya kusema wewe toa misini. Tukiwa na imani hata watoto wetu wote watasoma ng'ambo. Tukiondoa wivu, tukiondoa roho ya tukiondoa roho ya mapigano.
Watoto wote. Tunasema yeye tunakuja wa mzee wa kanisa. Tunataka aende kusoma mahali pengine Canada. Tunasema kwa imani tutaomba Mungu. Na kila hii wiki mtu atatoa 5,000, tunatoa tunamsarifisha. Lakini kwa sababu ya wivu iwezekani. Lazima turudie Bwana, tuambie Bwana tunahitaji ututawale katika roho ya upendo na amani. Unajua vingi vinakosa kuwezekana kwa ajili ya kukosa imani na upendo. Tungekuwa na upendo hakuna jambo lisiyowezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kimoja tunasikana tunasema hapana, huyo msasi amelemewa kulipia huyu mtoto school fees. Toa 500, toa 200, toa 1,000. Tufanye nini? Mwenye ataweza atatoa hata 10,000. Huyo mtoto aendelee katika masomo. Huyo mtoto makaratasi yake yatolewe ajoin university. Lakini hiyo yote imepoa kwa wanadamu. Kwa Wakristo wengi upendo imepoa. Kwa vile upendo umepoa, Shetani amepata gabu ya kuingia na kuinterfere. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna jambo hatuwezi. Hata yule anauza sukuma mama mboga anaweza. Hakuna jambo. Tukiamua tukiwa na upendo na imani, vitu itatendeka. Huyo Ogida alikuwa na imani na upendo kwa ajili alipokuwa na mgonjwa. Kama sio upendo angeenda kwa Yesu. Kwa hivyo imani lazima iandamane na upendo. Tuseme ya kwamba itakuwa hivi na hao wote tutafanya nini ili tupate kumpitiza. Na Yesu akasema, nimestaajabu, sijawahi kuona mwenye imani kubwa kama huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Wakristo wengi tumekosa upendo na imani. Tukiwa na upendo na imani, tuose mavazi yetu ya nje, Mungu wetu atasikia maombi yetu haraka. Bwana Yesu apewe sifa. 11. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka, Yakobo na katika ufalme wa mbinguni. Hiyo jambo ilifanya Bwana akaelezea, Yesu Kristo akaelezea wanafunzi wake ya kwamba kuna mambo itatendeka na vile itaenda na kutendeka, kuna wale watakusanyika ndio kukaa pamoja na kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa vile ya utumwa ama kwa vile ya imani. Unajua Baba Ibrahimu alikuwa mwenye imani katika taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio naona ya kwamba akawaelezea hivyo. Na 12, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wengi watatoka katika upande tofauti wakiungana pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Na hiyo yote itathibitisha ya kwamba kuna Yesu Kristo aliyetukufia msalabani ndiye apate kuokoa wale waliopotea. Na katika njia ya imani wewe utaokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akasema kuna wale watatupwa katika nchi ya giza, na kule giza kuna kilio mingi na mateso na kusiaga meno mahali pale, kwa sababu hawakusikia sauti ya Bwana, hawakukaa katika imani, hawakukaa katika mucha Bwana, walikaa katika hali ya kuchafua mavazi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri tumrudie huyu Yesu Kristo katika upendo na imani, tukae katika amani, tukae katika upendo, vile maandiko ya Zaburi 133 yatuambia. Ni heri wale ndugu wanakaa katika upendo. Upendo umepoa. Ndio naona watu wanauana. Ndio naona watu wanafanya visanga visivyofaa. Ndugu anaua ndugu yake, lakini hajui kesi itakuwa nini kwake. Ukiwa kwa upanga, hiyo ndio utakuja kuuawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipiga mwenzako vita baridi baridi, na wewe utapigwa pia. Kwa hivyo tukae katika imani na upendo, tuombeane, tushikane mikono, ndio wakati mwana wa Mungu atakaporudi atupate tumejiandaa kwenda kule juu mbinguni. Bwana awabariki.
My name is Enoch and I have a song. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. When he call me, I will answer. I'll be somewhere working to my Lord. I will be somewhere, working, working somewhere, working, working somewhere, working to my Lord. I will be somewhere, working, working somewhere, working, working somewhere, working to my Lord. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Thank you and welcome.
Nikiomba wasema ni kelele, nikiimba wasema ni maringo, nikihubiri manipe. Bwana Yesu, sasa siogopi. Omba wasema ni kelele, nikiimba maringo, nikihubiri wasema Bwana Yesu, sasa siogopi. Bwana Yesu ni mfariji mwema, anafariji wakati wa shida. Shetani naye na mitego yake. Bwana Yesu, sasa siogopi. Bwana Yesu mwema, anafariji wakati wa shida. Shetani naye na mitego yake. Bwana Yesu, sasa siogopi. Bwana Yesu ni mfariji mwema, anafariji wakati wa shida. Shetani naye na yake. Bwana Yesu, sasa siogopi.
My name is Nadia from Nabii Powerful Christian Church and I have a song. Mwanzo wa dunia, Mungu aliumba Adamu na Hawa, akawaweka shambani mwa Edeni. Mwanzo wa dunia, Mungu aliumba Adamu na Hawa, akawaweka shambani mwa Edeni. Kisha shetani kwa mfano wa nyoka jamii akatokea shambani mwa Edeni, kawadanganya mkila wakati jameni, hakika mtajua mema na mabaya. Kisha shetani kwa nyoka jameni, tokea mle shambani. Thank you and welcome.
My name is Shannon and I have a song. Before I gave my life unto Jesus, I was nobody to be constrict. I ran along away without peace until He changed my life. I'm no longer the same. I'm no longer the same. He has changed my life. He has given me a new name. I'm no longer the same. Let the poor say I am rich. Let the weak say I am strong. Let the dead say I'm born again, but I'm no longer the same. Thank you.
My name is Young Seven. I have a memory verse. Philippians 4:4, it says, "Rejoice to the Lord always, and again I say rejoice."
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Neema na fadhili zake zitanifuata siku zangu zote za maisha yangu, na mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina.